Kocha msaidizi, kama mkurugenzi wa ufundi, kama kocha mkuu. Kwa hiyo anakuja kwenye kikosi cha Yanga ambacho msimu uliopita ulikusanya vikombe vingi sana, lakini kwa bahati mbaya kwao katika mashindano ya kimataifa hawakufanya vizuri. Pengine labda mategemeo makubwa kwa wanayanga hivi sasa kwa kocha huyu kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi, pengine kwenye CAF Champions League. Target kubwa ya Yanga ni kufika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo yote kwa yote, pengine mategemeo makubwa kwa kocha huyu kwa mashabiki wa Yanga ni kuweza kuwafikisha Yanga kwenye nchi ya ahadi. Charles Domayo, Romain Folz anakuja kwenye kikosi cha Yanga na mfumo wake mama ni 4-3-3, mfumo ambao Hamdi Miloud alikuwa anapita nao pale na tumeona aliweza kufanya vizuri sana kwenye huo mfumo, lakini vile vile Yanga ni kama ndo mfumo wake mama, japo kuna kipindi kuna muda wanakaa viungo wawili chini, yani 4-2-3-1, ambapo chini utamuona Khalid Aucho alikuwa na Mudathir Yahya, lakini hivi sasa Mudathir kabaki, lakini Balla Conte kaongezeka. Pengine watu wanataka kuona pia Balla Conte ataingia moja kwa moja kwenye kosi kwa sababu Khalid Aucho ameondoka. Maana kama Khalid Aucho angekuwepo, pengine Balla Conte angeingia kidogo kidogo kwenye kikosi, lakini yote kwa yote, baada ya kuondoka Khalid Aucho, sasa Balla Conte typically ataenda kuchukua namba moja kwa moja. Lakini vile kuna taarifa nyingine ambayo ipo kuhusu Jonas Mkude naye ameachwa, na tutapita na wachezaji ambao wameachwa na Yanga. Tutaangalia kwa namna gani ambapo Yanga pengine wataenda kuhaswa kwenye eneo la katikati, lakini je, umuhimu wa wachezaji hao ambao wameondoka walifanya nini kwenye kikosi cha Yanga? Lakini tuanze kwanza na kocha ambaye jana Yanga wamemtambulisha Romain Folz, Charles Domayo.
Ni muda sahihi wa timu yoyote kuweza kumtambulisha kocha. Ina maana kwamba timu inataka kumpata kocha mapema, imadi kocha aingie kwenye season inayofuata akiwa amefanya maandalizi yake ambayo yatakuwa bora sana.
Ndio. Ndio.
Maandalizi tunasema lazima aangalie jinsi ambavyo ligi itavyoenda kuanza, kwamba yeye ataenda kupeleka timu wapi kambi ili iweze kufanya mazoezi ya maandalizi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho inakuwa ni mapendekezo ya kocha mwenyewe ambaye kwamba bwana, mimi kwa timu yangu imadi niweze kupata utulivu, imadi niweze kuwafanya wachezaji wangu wawe na hali fulani ya ufiti, basi lazima nipaweke kwenye nahitaji kambi ambayo itakuwa tulivu, imadi niweze kuwapa ufiti wachezaji wangu.
Ndio.
Na kipindi kama hichi ambacho cha pre-season ni kipindi ambacho ndo timu inaenda kuandaliwa hasa kwenye kubeba mzigo. Tunazungumza mzigo ni ule mzigo ambao wa kuweza kucheza msimu mzima bila kuchoka, jinsi gani ambavyo timu yako inaweza isikate upepo ndani ya msimu mzima.
Ndio. Ndio.
Kama timu inakata upepo katikati mwa msimu, ina maana wewe umekosea hapa kwenye maandalizi ya timu husika.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye situation kama hii unahitaji kuwa na kocha mpya ambaye ataanza mapema, lakini kingine ambacho kipo lazima kocha aweze kuwajua wachezaji wake. Kwa hiyo ujio wa kocha huyu tunazungumza kwamba amekuja kwa wakati sahihi, kipindi ambapo wachezaji wanaitwa ndani ya timu, lakini kipindi ambapo timu bado haijaanza kwenye kuendelea kwenye kambi yoyote. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni ujio wa kocha ambaye atakuwa bora kutokana na jinsi ambavyo timu inaonekana kabisa ina wachezaji ambao wapo bora, lakini kuna sehemu ambapo key player wapo ndani ya timu. Ina maana yeye kabla hajapata nafasi ya moja kwa moja kuja ndani ya timu, lazima makocha tunawaambia kwamba uichunguze timu ambayo unaenda kufanyia kazi. Ina maana unavyoichunguza unaona kabisa kuna mapungufu fulani na utaona kuna ubora fulani. Ni vizuri ambavyo utajua mapungufu ili uweze kuyarekebisha na utajua kwenye ubora jinsi gani uweze kuongeza. Kwa hiyo jinsi gani ambavyo yeye ataenda kuangalia, ina maana kashaichunguza kwamba kuna kitu gani ambacho wao wanakihitaji, kwamba wametoka kwenye level fulani, ina maana ndani hapa washakuwa ni watu ambao kama hawakamatiki, kwa hiyo wanahitaji nje zaidi ambazo mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo kama kocha, ina maana ataenda kuangalia jinsi gani ambavyo atafanya structure nzuri ya kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa, ili timu yake iweze kufanya vizuri na kuweza kufanya vizuri zaidi kuliko wale makocha ambao wamepita.
Yes, Salum Kasase, kocha mpya wa Yanga Romain Folz ni kocha ambaye kijana sana, miaka 35, ni kocha ambaye kijana mno, kijana sana maana ukitazama sisi na huyo kocha yani ni kama tumepishana kidogo sana yani
Yaani kwa kawaida kwa miaka 35 kwa ligi yetu anakuwa bado ni mchezaji. Na John Bocco tumeshuhudia kina Meddie Kagere.
ana mchezaji, yes. Ndio kabisa kabisa, umezungumza vizuri sana lakini ni moja kati ya kocha ambaye mfumo wake unasemekana ni wa kupresi kuanzia juu, na ukiangalia Yanga ni timu ambayo mara nyingi wanakutegea mitego ambayo kama utawashambulia ukijisawa, wakipata mpira Wanakudhuru. Lakini huyu kocha yes, umeziacha.
Wanaanza kushambulia space ambazo wanaziacha.
Lakini kocha ni mzuri sana kwenye kupress kuanzia juu. Pengine la Yanga watanufaika kivipi kuhusiana na mfumo wao ambao na pengine anao wa 4-3-3, lakini anapenda sana washambuliaji waanze kukabia juu, yani kupress kuanzia juu, maana yake unamlazimisha mpinzani afanye makosa ili uweze kumwadhibu kwa kile ambacho kitatokea. Maana tushaona hata Simba na mfumo huo mara nyingi amekuwa akipress kuanzia juu kina Mukwala, unaona muda mwingi wanahaha kutafuta mipira kuanzia kwenye eneo la timu pinzani. Mwisho wa siku unaona kama ikitokea situation ya kupoteza mipira inakuwa ni rahisi sana kuadhibu. Kwa hiyo kocha ni kocha ambaye pengine ataweza kuja kuweka mfumo wake mwingine ambao Yanga pengine hawakuwa nao wa kupress zaidi kuanzia juu. Mara nyingi wamekuwa wakikutega alafu wanakushambulia kwenye nafasi. Pengine labda watanufaika vipi kwa mfumo ambao atakuja nao Romain Folz?
Kwa mfumo wa 4-3-3 ambao wanautumia kunaweza kuwa kuna utofauti, kwa sababu katika mfumo wa 4-3-3 katika sehemu ya kiungo kuna ambao wanatumia viungo wawili wazuiaji na kiungo namba 10 mmoja, lakini kuna ambao wanatumia kiungo mzuiaji mmoja na namba 10 wawili, au wanatumia pale ambapo wanahitaji unyumbulifu zaidi katika eneo la kati.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Sasa kwa bahati mbaya sijajua yeye atawatumiaje, labda tungesema Aucho labda angebaki, labda angekuwa anacheza na Conte alafu na namba 10 mmoja kwa ajili ya kuchezesha timu.
Conte, yes. Ndio, ndio.
Lakini pia katika mfumo wa kufanya high pressing kuna tofautiana.
Ndio, ndio.
Kuna ambao unakuwa unapopoteza mpira hapo hapo unaanza kuforce ili mpinzani afanye makosa, uweze kupata mpira, uweze kuyatumia makosa, upate advantage ya timu yako.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia unaweza kaa kuna muda unafanya press, ila unapoona kwamba press hii inaenda kushindwa, unatulia, unatuliza press yako, baada hapo unatafuta recovery nzuri ili uweze kuunda mfumo mzuri, muundo mzuri wa uzuiaji ambapo kama unaweza press yako ikashindwa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Kwa hiyo yote kwa yote pengine kocha anaweza kufaulu sana kwa kile ambacho anacho, pengine anaweza kuja kuongeza kitu. Na Charles Domayo, kocha wa Yanga, ni kocha ambaye amepita Afrika, yaani ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika, maana 2018 alikuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda, lakini vile vile ni hapa hapa Afrika Mashariki. Lakini 2021 alikuwa kocha mkuu wa Township Rollers ya Botswana, Afrika hiyo hiyo. Lakini 2022 amekuwa kocha mkuu wa Amazulu ya South Africa, ni Afrika. Lakini alikuwa kocha mkuu wa Horoya ya Guinea, alikuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns 2024, lakini 2025 alikuwa mkurugenzi wa Olympic Akbou ya Algeria. Kwa unaona ni kocha ambaye soka la Afrika analijua vizuri. Pengine labda ufahamu wake wa soka la Afrika linaweza kuwasaidia Yanga kuona kwenye michuano ya mikubwa ya Champions League wanaweza kutoka na chochote kitu kuliko msimu uliopita aliishia kwenye hatua za mwanzo kabisa za makundi.
Ni kocha ambaye anajua mpira wa Kiafrika nini unataka.
Ndio, ndio. Ndio.
Mpira wa Kiafrika kuna kipindi unataka uchezwe ndani na unataka fitina ambazo zitakuwa nje, lakini yeye anaamini kabisa kwenye hali fulani ambayo ya kucheza kwenye pitch kuliko kwenye hizo fitina ambazo za nje.
Ndio, ndio. Ndio.
Kikubwa ambacho kipo ni ile mifumo ambayo yeye tumezungumza kwamba anapenda huo mfumo, kwamba mfumo wa 4-3-3. Kwa kipindi mfumo wa 4-3-3 kama alivyosema Salumu hapa kwamba unakuwa unanyumbulika jinsi gani utahitaji kwenye mechi husika kwamba uweze kuzuia au uweze kushambulia.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini nakumbuka mfumo wa 4-3-3 ambao unafanyika kwa upande wa Real Madrid kipindi ambapo yupo Ozil pamoja Di Maria pamoja na wakina Casemiro, si unajua upo mfumo fulani ambapo upo kama flat hivi.
Cristiano Ronaldo. Ndio, ndio.
Yaani kwamba akina Di Maria wanapo kwenye mfumo wa 4-3-3 ambao upo kwenye midfield wakati, lakini juu yao kuna Ronaldo, kuna yani ile BBC Bale pamoja
Ndio.
Pamoja na Benzema.
na Benzema. Kwa hiyo unaona kabisa kwenye mifumo hii kuna kipindi ambapo inanyumbulika, lakini ni ile ile ambapo 4-3-3.
Ndio.
Kwa hiyo kuna situation kama hiyo, kuna kipindi ambapo tutaona mechi husika, mechi ikiwa kwa kweli anaamini kabisa kwamba anachukua position, ina maana atamiliki sana mpira, kwamba ataingia kwenye unyumbulishaji, kwamba midfield mmoja tu atakuwa mgumu na timu inaweza kukaa flat.
Ndio, ndio.
Lakini kwenye situation ambapo labda anahitaji kwenye kushambulia zaidi, anaweza kaweka midfield wa mmoja ambaye itakuwa mgumu chini, na mwisho wa siku kupelekea kwamba midfield wa attack ambao watakuwa wawili kama namba 10 alivyosema. Lakini baadaye mechi ikiwa ngumu, anaweza kaweka midfield wawili wa uzuiaji, mmoja ambaye atakuwa mlainishaji ambaye atakuwa juu.
Ndio, ndio.
Kikubwa ni vile ambavyo anaweza kanyumbulika, jinsi gani ambavyo mfumo unaendana na wachezaji husika.
Ndio.
Sasa tuangalie kwenye timu ya Yanga, je, wachezaji wao wapo? Ukiangalia unaona kabisa kwamba wachezaji wao wapo. Ina maana kuna Pacome, kuna Max, kuna Huyo Conte ambaye amekuja. Kwa hiyo kwenye situation kama hiyo kwamba ameingia kwenye timu ambayo ina kila idadi ya wachezaji ambayo yeye anahitaji. Kikubwa ni vile ambavyo kiu ya timu husika inahitaji nini kwenye mashindano ya Kiafrika.
Ndio, ndio.
Kwamba yeye tumezungumza hapa kwamba kahudumu kwenye timu kadhaa ambazo za Kiafrika. Kwa hiyo ile fitna ambazo za mpira wa Kiafrika, ile hali fulani ya mpira wa Kiafrika jinsi gani ambavyo unatengenezwa na mwisho wa siku kupelekea kwamba timu yako kufanya vizuri, unaijua. Ulikuwa mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa ufundi kwenye timu yoyote anakuwa ipo zaidi ya kocha ambaye anakuja kuajiriwa ndani ya timu.
Ndio.
Ina maana yeye anaweka ile misingi ambayo timu inahitaji kucheza. Ina maana yeye anaweza akasajili mchezaji kwa vile ambavyo anaona falsafa ya timu husika inavyoendana na ule mchezaji. Kwa hiyo kwangu mimi kwamba naamini kabisa ataweza kufanya vizuri kwa sababu mpira wa Kiafrika naujua na jinsi gani ambavyo mpira wa Kiafrika unahitaji sana nguvu pamoja na akili ambayo tutazungumza kwenye mechi ambazo zitakuwa labda nyumbani uweze kupata matokeo kuliko kupata matokeo ugenini. Kwa hiyo kuna kipindi ambapo unataka uwe nyumbani, unatengeneza sacha nzuri ili mradi timu yako iweze kupata matokeo. Lakini ukienda ugenini uweze kuzuia ili mradi timu yako isipate kufungwa. Kwa hiyo kwenye situation kama hiyo, kwa kocha kama huyu na kijana, ina maana kuna kipindi ataongea kishikaji kwa wachezaji wake, jinsi gani ambavyo hatakuwa na ule ukali ambao tunazungumza kwamba ni kocha ambaye anaweza kaingilika.
Ndio, ndio.
Ukimwangalia na zile pozi zake kwenye picha na zile muonekano wake na ule ufundi wake ambao tunazungumza kwenye hali fulani ya muonekano tu, unaona kabisa kama ni kocha ambaye kama anatumia sana akili kuliko kutumia nguvu kwenye kujitatua jambo.
Lakini vile vile Salum Kasase, tumeona hivi sasa dunia inaongozwa sana kwenye football na makocha wengi vijana ambao ndio wamekuwa na wameleta mapinduzi makubwa kwenye football. Ukizungumzia mapinduzi makubwa hayo tunawazungumzia makocha kama kocha wa Arsenal Mikel Arteta amekuja amefanya mapinduzi makubwa kwenye ligi ya soka ya Uingereza, lakini kwa bahati mbaya amekuwa hana mwendelezo mzuri kutokana na kikosi pengine chake kuwa finyu.
Uingereza.
Kuna baadhi ya maeneo alikuwa anatoa wachezaji lakini haongezi wachezaji, mwisho wa siku hali inakuwa mbaya. Lakini baada ya kuongeza wachezaji msimu huu watu kumuona inakuwaje? Maana ni Arsenal ambayo ilimtandika Real Madrid, lakini kwa bahati mbaya kukutana na PSG chini ya Luis Enrique aliweza kufungwa nje. Lakini ni makocha ambao wamekuwa bora sana. Hata kocha wa United Ruben Amorim alipotokea, CV yake ni kocha ambaye aliweza kwenda kunyanyua vilabu ambavyo amepita ikiwemo Sporting CP ambayo ilikuwa chini sana kwenye ligi ya Ureno, lakini baada ya kufika yeye akaingiza ufundi wake, akaingiza wachezaji wengine, mwisho wa siku Sporting CP ikawa kubwa. Kuna baadhi ya timu wameenda pale wamekula chuma nyingi ikiwemo Pep Guardiola ambaye alikutana Sporting CP akala chuma za kutosha. Lakini yote kwa yote huyu ni kocha kijana ambaye amekuja kwenye kikosi Yanga. Lakini hivi sasa naona kuna baadhi ya makocha wengi vijana wamekuwa pia na ile hali ya wachezaji pia kama kuwadharau fulani, yani tofauti na zamani, kwa sababu zamani ukisikiliza wachezaji wengi wanasema kuna muda na tupenda sana kutolea mfano kama kocha wa United ambaye ni Sir Alex Ferguson.
Alex Ferguson.
Wachezaji wengi walikuwa wanamuogopa, yani kiasi kwamba mtu ukizingua tu kwenye mechi ukitoka unawaza mara mbili mbili, kocha ataniambia nini? Lakini hivi sasa makocha vijana wengi ni kama wachezaji hivyo, wanaona huyu kama tunamudu huyu. Kuna namna fulani hivi ambayo vijana makocha vijana wanahaswa kwenye namna fulani ya kuwaelekeza wachezaji. Pengine labda kwa upande wa Romain Folz kuja Yanga, unaona kweli wachezaji wanaweza wakaheshimu kwa kile ambacho anachokitoa, kwa sababu tunaamini mpaka kufundisha Yanga manake ana CV nzuri, lakini pia tumeona hapa CV yake pia na UEFA Pro, lakini pia CONMEBOL license, yes.
Ya nchini Amerika.
Kwa hiyo yote kwa yote ni kocha ambaye anaijua kazi yake. Sasa anakuja Yanga, timu ambayo ina vijana wengi, lakini vile vile kuna average ya miaka, japo tunajua Afrika tunaijua, tuzungumze tu Afrika chazo, unajua tunafahamu yani wengine wengi
Ni miaka makaratasi.
tunajipata tukiwa tushakuwa watu wazima, yani huo ndio ukweli. Kwa yote anakutana na baadhi ya wachezaji wengine kidogo age wanakaribiana, pengine labda akapitwa, pengine tutegemee kitu gani kwake, labda wachezaji wanaweza kumheshimu na kuweza kufuata maelekezo yake uwanjani.
Ndio sasa. Nafikiri wachezaji wengi wa Yanga ni professional players, ni wachezaji ambao ni professional. Kwa hiyo sidhani kama utamdharau kwa kigezo cha umri, kwa sababu Napenda nichukulie mfano labda kocha aliyepitaga nani Bayern Munich pale, Julian Nagelsmann yule.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Alikuwa ni mdogo na kuna wachezaji pale aliokuta wamemzidi umri. Lakini alifanya kina Thomas Muller.
Kina Thomas Muller.
Lakini alifanya nao kazi mpaka pale alipofikia akaondokaga akaenda kuwa kocha wa timu ya taifa.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri wachezaji wa klabu ya Young Africans watamheshimu kocha kutokana na mbinu na tuseme mbinu pamoja na vitu ambavyo atakuwa anawapa, jinsi gani wacheze, wafanye nini, lakini sidhani kama kigezo cha umri watakizingatia kufanya wasimuheshimu kocha wao.
Ndio, ndio. Ndio. Lakini Charles Domayo, wewe ni coach. Nafikiri mambo kama haya makocha wengi mnakuwa mnapitia. Coach kijana, bado kijana ambaye pengine katika ramani ya soka ungekuwa bado unacheza. Nafikiri na kuna mfano mmoja ambao ulitokea kwenye kikosi cha Chelsea kama unakumbuka, Andres Villas Boas. Ilishindikana kwake kutokana na wachezaji wengi wengine walikuwa wamempita mpaka umri. Maana alikuwa ni kocha ambaye ana miaka 30 alafu na watu walikuwa na 30 plus kwenye ile timu.
Wakina Frenki, wakina John Terry.
Kina Frank Lampard, kina Jorginho, kina Nicolas Anelka
Na Nicolas Anelka. Mwisho siku ikatokea kwake changamoto. Alitoka nafikiri ilikuwa FC Porto akiwa moto kwelikweli, lakini kaja Chelsea akapotea.
akapotea.
Watu wakasema bwana, sema kulikuwa na utani tu mwingine, bwana kocha atakiwa awamkie kile Anelka, lakini inaonekana kama alikuwa na haso kutokana pengine labda na umri wake. As a coach, haya mambo pengine yapo au la, maana kuna kipindi unakuta labda mchezaji anaweza simheshimu coach. Tumeona hata Ulaya hivi sasa kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wakiwakosoa makocha hadharani, akiwemo kina Alejandro Garnacho, ambapo kocha anaona huyu hanifai kwenye mifumo yangu, mwisho wa siku anaachana naye.
Kwenye timu husika hilo Ulaya inatokeaga, lakini kwa upande wa Kiafrika mara nyingi sana makocha wanakuta wachezaji wamesajiliwa tayari.
Ndio. Ndio, ndio.
Ina maana yeye afanyi nafasi ya apate nafasi ya kuweza kusajili wachezaji wake, lakini kuna kipindi afanye ile research ya moja kwa moja kuambia kabisa kwamba mchezaji fulani mimi simhitaji kwenye timu yangu.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa kipindi inashindikana kutokana na mikataba, lakini kwa Ulaya inawezekana. Pep Guardiola alivyoingia Barcelona akitokea timu za vijana alisema kabisa kwamba anahitaji Ronaldinho, Eto'o pamoja na nahisi na mimi ni Deco. Kwa hiyo kwenye situation kama hiyo kweli waliondoka akabaki na vijana wapya ambao wakiamini kabisa wanakuja kufanya vizuri na kufanya makubwa ndani ya timu husika, wakina Xavi, Iniesta pamoja na kina Messi.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vile ambavyo wao wana uwezo wa kufanya hivyo, kwa sababu kuna kipindi ambapo unaweza kufanya session zako za mazoezi, wale vijana wale watu wazima ambao wapo kwenye timu husika wasione kama wewe una kitu kipya ndani ya akili yako, kwamba wakiamini kabisa kwamba huyu anakuja kufanya nini, akashazoea kufundisha labda watoto wadogo, sio academy, sio unajua.
Na timu. Ndio.
Kwa hiyo makocha hawataki kupata hiko kitu kwenye station zake za mazoezi, kwa anatamani kuondoa ile mizizi ambayo itakuwa ni mizizi ambayo michafu ndani ya timu, kuharibu vijana ambao wanahitaji kuchipukia.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwenye situation kama hiyo inawezekana, lakini kwa Afrika kuna kipindi ambapo vitu kama hivyo haviwezekani kwa sababu mikataba ya wachezaji husika na vipenzi vya timu husika.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeye kocha anatakiwa aingie kwenye timu akubaliane na yote, lakini kitu ambacho yeye kitamtambulisha ni vile ambavyo session zake za mazoezi zitakuwa za aina gani. Hapo ndio kitamtambulisha na wale wataona kweli kwa hapa tumekutana na mtu ambaye kweli professional. Cha kwanza tunazungumza labda mchezaji ambaye akiwa big na kuna mazoezi ambayo unampa, lakini kwenye mazoezi haya unaweza ukanyumbulisha kwa mchezaji ambaye yupo kwenye hali fulani ya matured. Ina maana yule matured unampa zile dakika unaziongeza, lakini kwenye hali fulani ya kuweza kumpush inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo kwamba mchezaji kwa mchezaji mkubwa anaona kabisa kwamba hapa nimekutana na kocha ambaye yupo kwenye level ambayo mimi naendana nayo, na mwisho wa siku naweza nikamsikiliza na nikafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi kwamba hawa makocha wapo wenye umri mdogo wana struggle kuweza kuona kabisa kwamba kuna watu ambao wanaweza wasimheshimu, lakini kazi yake uwanjani ndio inaweza katengeneza yeye heshima kubwa kwa wachezaji husika, hasa kipindi ambapo ataonyesha vitu vya tofauti kwa makocha ambao wamewahi kupita au vinaendana na vile ambavyo makocha wamewahi kuvipita.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye situation kama hiyo unaona kabisa kwamba anahitaji kwamba kupata aina fulani bora ya ufundishaji ili mradi aweze kuwa tofauti na vile ambavyo wao wanamfikiria kama mwenye umri mdogo aweze akawafundisha hao, lakini kwenye kazi yake inaweza kasababisha kwamba wao wakamheshimu na wakaenda kusikiliza kile kitu ambacho anakizungumza.
Ni kocha huyo Romain Folz, mzaliwa wa Bordeaux nchini Ufaransa. Ana uraia wa nchini Ufaransa, lakini vile vile tushashuhudia Salum kuwa makocha wengi ambao wanatoka Ulaya wanaamini sana kwenye project, lakini Afrika Hamna project.
Ni njoo tupe ushindi, ukishindwa ondoka.
Yaani tupe vikombe. Hatutaki project, ukishindwa wewe tembea. Sasa makocha wengi wamekuwa wakishindwa, yani nataka nitengeneze project lakini timu za Afrika hamna project. Wewe njoo tupe mafanikio tutaendelea nawe, lakini haujatupa mafanikio, wewe hutufai, unaondoka.
Wewe ondoka.
Pengine labda unaona kocha huyo anaweza kuendana na falsafa ya soka la Tanzania, maana hizi timu kubwa mara nyingi hazihitaji project, zinahitaji uje uonyeshe kitu then uwape vikombe au uwafikishe mbali kwenye mashindano makubwa kama Champions League au shirikisho. Pengine unaona Romain Folz anaweza kuhimili hiyo pressure ya watu hawataki kuamini sana kwenye project yake, labda msimu huu afanye hiki, msimu unaokuja pengine afanye makubwa zaidi.
Kwa upande wa Romain Folz, ana CV yake inaonyesha ana uzoefu mkubwa.